Wafanyabiashara, mambo makubwa tunayotaka matatu. Moja, kilio kikubwa cha wafanyabiashara, tunahitaji utawala bora wa sheria, kwa maana sheria ambazo tunazitumia kibiashara ni sheria ambazo zimepitwa na wakati, ni sheria ambazo zinamfilisi Mtanzania mtaji, ni sheria ambazo zinaleta mazungumzo kwenye kodi. Kwa hiyo tumewashauri serikali kwamba watafute mifumo ambayo haihitaji mazungumzo. Tuwe na sheria ambazo zinahitaji Mtanzania, sio kuwa na mbadala, kwa sababu sheria nyingi za kodi zina mbadala. Unaweza ukamtoza mtu kiwango cha chini au cha juu, au sheria zinasema pesa zake mauzo ghafi, ila inatakiwa kuwa kodi. Sasa dunia ya leo, kwa kukua kwa teknolojia, hakuna dunia inatoza mfanyabiashara kodi kwenye mauzo ghafi. Kodi inatozwa kwenye faida. Ni hicho ndio tofauti wa sheria ambazo hizi zinaleta migongano kwa Tanzania, kwa sababu wafanyabiashara hawana lengo la kukwepa kodi, wanahitaji kulipa kodi na wanamheshimu sana rais wetu mpendwa, wanahitaji kulipa kodi ambazo hazina dhuluma. Sasa sheria nyingi zinalazimisha kuwe kuna dhuluma kwenye kodi, kitu ambacho wafanyabiashara hawaungi mkono. Kwa mfano kuna ushuru wa unaitwa service levy. Ushuru wa service levy kimekuwa kilio kikubwa sana kwa wananchi. Ushuru huu unataka utoze hiyo sehemu iwe mapato ya serikali, mauzo ghafi. Haitambui hata kama unakula. Ushuru wakati unatozwa hautambui wewe unalipa kodi zingine za serikali. Hizo kodi inatozwa na halmashauri. Halmashauri haitambui kama unaajiri. Sasa inaamini wewe mfanyabiashara pesa unazaliwa nazo, unazipata bila kufanya biashara. Sasa hii ni changamoto, na bahati mbaya zaidi chombo hicho cha halmashauri hakuna wataalamu ambao wamekaa ambao wakaona kuna sababu sasa ya kutumia wataalamu wengine ili kodi iweze kutambua matumizi. Sasa hii ni changamoto. Bahati nzuri wenzetu wa upande wa mamlaka ya mapato Tanzania wenyewe wanatambua matumizi. Local government hawatambui matumizi kwenye hiyo kodi. Sasa inaleta mgongano. Sasa kuna baadhi wanalipa. Sasa kwa nini wanalipa? Wanalazimika kudanganya, kuuza bidhaa. Wanalazimisha kwamba akiuza bidhaa kwa bei fulani atoe risiti ndogo ili aweze kulipa huo ushuru. Sasa hii ni changamoto. Sasa sisi tukashauri hakuna sababu ya kutengeneza taifa la watu ambao wanatakiwa kudanganya ili wao katika mfumo. Kwa hiyo mamlaka za juu za serikali zilipaswa kuingilia hili. Mazungumzo yale ambayo tulikuwepo na waziri mkuu kutoka mwaka jana, aliunda kamati ya watu karibia 14 upande wa serikali na akaongeza timu kwa watu upande wa wafanyabiashara, ikawa timu moja ikazunguka nchi nzima kukusanya maoni ya wafanyabiashara ili tuone namna gani sasa serikali inaweza ikaboresha mifumo ya kodi. Sasa pamoja na kufanya hiyo kazi, wenzetu wenye mamlaka sasa ya kuchukua hayo maoni na kupeleka bungeni, wao wameyatupa. Sasa sababu za kutupa hatujajua. Ndio maana nikasema wale wenye mamlaka wa kuzungumzia haya yaliyotupwa kwa sababu ni serikali. Sisi kazi yetu ilikuwa ni kukusanya tu, wao walitakuwa kutuambia sababu zilizopelekea kutupwa, kwa sababu tulikuwa tuna timu ya wataalamu na vipengele vyote vya kodi ambao vilikuwa ni kilio kwa Mtanzania, ambao vilikuwa vinanyonya vinapola mtaji kwa Watanzania, na wenzetu walikubali kwa pamoja kwamba kuna kila sababu ya kutumia wataalamu wenye ubora kuhakikisha kwamba kodi inakuwa kwenye faida na sio kwenye mauzo, na sio pesa ambazo ni cash mali kwa Mtanzania anaenda kulipa kodi kabla hajatoa mauzo ile nini faida. Hicho ndio kitu ambacho kilikuwepo. Sasa kufanya tofauti, tumeona kama wametufanyia uongo kitu na uongo haupendezi. Na bahati nzuri watu ambao wako chini ya Mheshimiwa Rais wanapaswa kusikiliza sana wafanyabiashara, kwa sababu wafanyabiashara hao unaowaona kuna sababu ya kuwatengeneza ili waendelee kuwa wafanyabiashara kimataifa na sio kuwaondosha kwenye biashara. Na hizi sheria ambazo zinakwenda kupitishwa bungeni ambazo sio maoni ya wafanyabiashara ni sheria ambazo hazina tija kwa wafanyabiashara, ni sheria ambazo zimepitwa na wakati. Kwa hiyo sheria hizo ni za kionevu, ndio maana zinatugonganisha na mamlaka zote za chini kila siku. Haipo kabisa, kwa sababu navyosema tulitamani kuona Mtanzania katika mapendekezo haya ya kodi Ana nafasi gani kwenye kumiliki uchumi, lakini hatujaona. Tulitamani kuona watu ambao hawapo kwenye mfumo wa biashara kuna nafasi gani ya kuingia kwenye mfumo wa biashara. Mapendekezo haya tumeona wale walipa kodi wachache wanalazimika kubeba taifa zima kuendelea kuwa walipa kodi, kitu ambacho sio sawa na hakina mlingano kwa taifa ambalo linakuwa. Utofauti, kuna vitu viwili. Sisi viongozi wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tunahusika na watu ambao wanalipa kodi, kwa maana tunaweza kuwaongoza na kuchukua maoni yao. Kwa watu ambao ni machinga au wanamwaga bidhaa barabarani, hawapo katika mfumo wa kodi, na hawa wanaoishi kwa msamaha wa serikali. Kwa hiyo hawa wanaongozwa na serikali na wako free, hawatumii gharama yoyote kufanya biashara. Na pia sisi tulishauri serikali juu ya hilo kwamba kuna sababu ya serikali kuangalia walipa kodi wakae maeneo yake, na pia watu ambao hawako kwenye mfumo wa kodi wakae maeneo yake, ili kuondosha hata kamata kamata ambazo ziko kwenye jiji la Dar es Salaam, hasa Kariakoo, kwa sababu Kariakoo ni kitovu kikubwa, ni soko la kimataifa. Hakuna sababu ya kuchanganya mfanyabiashara anayelipa kodi na asiyelipa kodi. Jiji la Dar es Salaam hasa Kariakoo ni kwamba hapa tuna bandari. Kwa hiyo tuna wenzetu kama Kongo, karibu na Zambia, Deira Msumbiji, wao hawana bandari, wanategemea kupitisha mizigo yote Dar es Salaam, na wakija hapa wanalala na Dar es Salaam kwa sababu wanafanya importation kutoka China, Dubai, zile nchi jirani ambazo hazina mtaji kwa ajili ya kusafiri kwenda China, wote wananunua bidhaa katika soko hili Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam inapokea hata fedha za kigeni pia, tofauti na mikoa mingine, kwa sababu ya mwingiliano wa wafanyabiashara ambao wako kwenye nchi jirani. Kariakoo pia inalisha Tanzania nzima, ukiachana kulisha nchi jirani, Tanzania nzima. Na kwa mkoa wa Dar es Salaam, Kariakoo bidhaa zote zilizopo Dar es Salaam wanazitegemea Kariakoo kwa kiwango kikubwa. Sasa hivi serikali imekuja na vitu viwili. Kuna baadhi ya sheria zilikuwepo toka awali, hata hizi za service levy, lakini serikali ilikuwa haitekelezi. Ndio maana kulikuwa kuna mgomo, lakini hivi sasa wameamua kutekeleza. Yes. Kwa hiyo kuna sheria nyingi zimepita hapo, hata upande wa bandari siku za nyuma walikuwa wanajaribu kurekebisha na kutoa misamaha kwamba tuachane na sheria, tufanye majaribio ya kuweka bei elekezi. Kwa hiyo makontena yalikuwa yanaingia kwa bei elekezi, kulikuwa hakuna mgongano. Sasa unavyokwenda kutekeleza sheria ambayo inaenda kumnyonya mfanyabiashara, kila mfanyabiashara anajaribu kulinda mtaji. Kwa mfano kama hii service levy, nafikiri sasa hivi ina kama miezi miwili. Kabla ya hapo kulikuwa kuna maongezi ambayo yale maongezi yalikuwa inawekwa bei flat rate, kwamba tunaona hii sheria itekelezeki, lakini tunaomba mfanyabiashara alipe kiwango kadhaa, na mfanyabiashara mwingine amekuwa analipa mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa saba. Imefikia safari hii wamesema tunahitaji kutekeleza sheria kama ilivyo. Sasa kuitekeleza sheria kama ilivyo ndio imekuja huu mtafaruku ambao unauona, watu wanafunga maduka, watu wanapelekana mahakamani, na wafanyabiashara wanaona wanaweza kafilisika kabisa. Kwa hiyo wanaamua kulinda mitaji. Kila mmoja analinda mtaji kwa aina yake, kwa sababu tunavyofahamu sisi, kazi ya mfanyabiashara duniani ni kutengeneza faida, sio kupoteza fedha. Na kodi hii ikilipika inaondoa mtaji. Kwa hiyo kumekuwa kuna shida, mwingine anataka kulinda mtaji, mwingine anataka kodi. Kwa hiyo serikali nafikiri iangalie namna bora ambapo inaweza ikasaidia sheria hii kuondoa migogoro, kwa sababu serikali ndio ina nafasi. Hiki kinachoendelea ni ngumu kutoa picha ya moja kwa moja, kwa sababu wafanyabiashara wenyewe wanasema kwamba hiki kinaweza kikaisha endapo bunge litakaa na kuona kwamba wamerekebisha hizi sheria ambazo zilikuwa kipaumbele kikubwa kwao. Kwa hiyo sasa tutaendelea kuona kama bunge nalo lina nafasi gani juu ya kurekebisha hichi, kwa sababu wao ndio wana nafasi ya mwisho wa kurekebisha haya ambayo yanaendelea katika soko.